Hakika ulikuwa ni mchezo mkali kwelikweli ambao umemalizika hivi punde kati ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria hawa mara 28 mpaka hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, huku wakiwa wamekwisha kucheza michezo zaidi ya 46 mpaka hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara bila kupoteza mchezo wowote. Mchezo umemalizika kati ya wananchi Yanga dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao umemalizika kwa Yanga kupata ushindi mkubwa. Ni ushindi mnono ambapo Yanga wameweza kupata ushindi wa goli 4-1. Ni Fiston Kalala Mayele ambaye ameingia kambani mara tatu na goli la 4 kuweza kufungwa na mchezaji Kibwana Shomari na kuweza kukamilisha orodha ya magoli 4 kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini goli la kufutia machozi la Singida Big Stars limekwenda kufungwa na mchezaji Medie Kagere ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Yanga wameweza kurudi tena kileleni kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wa hii siku ya leo, na hivyo Yanga kuweza kupaa mpaka kileleni nambari 1 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa nafasi ya tatu na Azam FC wakishikilia nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaweza tukasema ya kwamba Yanga wanazidi kuimarika siku mpaka siku, na kwa hivi sasa Yanga hawashikiki. Yanga wanaendelea kutoa kichapo kwa kila timu wanayokutana nayo. Kituo kinachofuata kwa wananchi Yanga ni dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia Yanga wanasema wanataka kuendeleza rekodi yao ya kuto kupoteza mchezo wowote kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kama ilivyokuwa kwenye msimu uliopita. Unadhani hili jambo litawezekana tena kwenye msimu huu? Basi utaacha komenti yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, hakikisha basi una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Asante sana, endelea kusalia nasi.